Naam, barabara kabisa. Wahenga na wahenguzi hawakutupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa waliponena ya kwamba ukitaka mandhari pwani lazima ufike Diani, si ndio? Wagwan wagwan Mbogi tu, naitwa Sanchez Mali, host wako wa Power kama dawa, na kama join for the very first time, mimi ni Shujaaz TV only on NTV, na nilikwambia Shujaaz TV ni mbogi yako true, hazina kupeleka na rada ikwe mambo ya town, mambo ya relationship, biz, hizo vako zote za mayut manyi unataka kujua. Niko hapa juu yako bosi, na usiwahi panic. Lakini sasa iko to watch from mtaa, kumbuka unaweza tupata on all social media platforms, Facebook, Instagram na TikTok @ShujaazKenya. Na leo ni mimi ndo niko na simu ya WhatsApp. Sawa watu wangu, kumbuka kunitumia message kwa WhatsApp namba yetu 0718921170, na kama unatumia katulituli, make sure umetutumia SMS kwa 20308 na hiyo SMS yako ianze na #MbogiTrue, sawa? Lakini right about now watu wangu, nataka niwapeleke kwa dunia ya Achina Moas, tuone kuna kaaje pale. Tuko stra kila block, tuko stra kila block, tuko pwani dadangu, twende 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 sana.
But unaona mpaka saa hii biz imeinuka, iko sawa.
Manze ulikuwa right ukiniambia nisi give up.
Man, I think I spoke too soon.
Makena, kwani hujafurahia? It is a new beautiful day.
It is. Tumefurahia kukuona home, mom. Ama aje Makena?
Of course. Tumefurahi sana kukuona.
Nimefurahi kuwa na my two beautiful daughters.
Niko na delivery za kufanya.
Stacy, lini utanibaia viatu mpya? Angalia vile hizi zimeraruka.
Aki sahi sina do. But nakupromise nita work hard, ni get job, nikubuyie viatu zingine.
Stacy, yani unamaanisha itabidi ningoje hizi miaka zote?
Uishe mam. Aki sina do saizi.
Sio lazima usome ndio utengeneze do. Wewe ni msichana mrembo, hufai kuwa na stress, Stacy.
Ati unasema nini?
Mimi sijakuja hapa kujirudia. Kwani tunazunguka kiwanja?
Ona, mbona umeturokia mapema hivi? Hatujafanya anything wrong.
Si maneno na wrong. Hapa ni maneno na kusema na kutenda. Tunasikia? Wapi fire extinguisher? Kijana. Si hii kitu si ni kama iko empty na ni ya gari bwana. Hii si ya nini?
Na si bora imezima moto.
Sijakuja hapa kuchukua kinyero lako asubuhi hii. Nasikia?
Mkubwa, pole. Ni venye tu hajachukua breakfast.
Licenses. Ya manguo?
Mkubwa, hizi manguo hata si zetu, na hata si za kuuza. Ni za chi kwake kuna kunguni, so akazileta hapa at least zi.
Hello. Niko na stock mpya. Wacha nikutumie mapicha ukuje ununue. Sawa fiti. Hizi stock ni supu, customer watazipenda.
Wewe, hizi ni gani sasa?
He, akamwambia hizo ni my love bado sikizanga.
Hehe, aje lovebirds. Jamaa najua uko hapa unashonesha vitenge zina match.
Baidha, nafaa nianze kuzishonesha.
Ai.
Acha hivi venye unasema hapa tuka jokes.
Chebi, pole pole, slow down. Ujui mjamaa vizuri.
Too late. Too late, Makena. Mimi niliangalia boy deep in his eyes, akanikunywa, and I'm very sure pia mimi nimemkunywa.
Eish.
Makena, acha kukaza haga, eh? Relax. Life iko order.
Okay. Maybe you're right. Nafaa kuacha kujudge madhe vihashi hivi.
Kabisa.
But unajua na madhe, you never know. Anything is possible.
So tumekubaliana hakuna license ya kuuza manguo? Haya basi. First aid kit. Fungua. Hii kitu iko empty ndio mnasema ni first aid kit.
Mkubwa, tuongee tu kwa wanaume.
Wanaume, wewe unajiita mwanaume, hii ndevu umenyoa mara ngapi tangu uzaliwe?
Mkubwa. Ndo hizi za macho.
Macho yangu iko sawa kabisa. Nikirudi nipate mokota ila sensi yote. Unasikia?
Ni kanjo mgani ukata hongo?
Unaona hii story yote? Naona tu imeandikwa mhesh all over.
Stacy, unajua nikiwa age yako nilikuwa najitegemea sana. For now, how old are you?
14.
Exactly. 14 siwe ni msichana mkubwa sana.
Bado sijamaliza shule, mam. Nikimaliza nita get job nikubuyie viatu zingine. Kuwa patient, mam.
Of course, tunataka usome sana. As for me, wacha tu niendelee kuvaa hizi viatu zimezeeka.
Haya basi. I hope makaratasi, licenses na kadhalika iko in order ama nifunge mara moja.
Ona, tunaweza sikizana tuelewane.
Sasa mnanikasirisha. Nikifunga macho hivi nifungue. Nipate matoka nyinyi wote nje.
Oi, msinifungie huku.
Cheki, boss. Tupe at least hata kama ni siku mbili. Alafu utapata documents zote zikiwa ready tafadhali.
Wakati ya hadithi ya paka na panya, paka paukwa. Imeisha. Toka nje. Faster.
Hizi ndizo shida za kupromote kazi mpya. Bado mnafanya experiment mkifikiria tunacheza karungurongo.
Usiende na towel zetu please.
Na wewe rudisha nywele yangu venye ilikuwa dry.
Cheki customer.
Stacy, si mlikuwa mnaongea na mom for so long. Mlikuwa mnaongea kuhusu?
Ah, haikuwa kitu serious.
Ingekuwa kitu serious ungeniambia?
Of course.
Naweza relax kidogo. Unajua ni hard sana kutrust madhe. Si ati namchukia. I am just looking out for you.
Wewe unaona kama mama anatuchukia? Is it possible for mama kuchukia watoto wake? Her own blood.
Sijasema natuchukia.
But hivyo ndo wao suggest kila saa that hatupendi. But mi naona kaa anatupenda in her own way.
Iko time fulani. Ah, cheki. Wacha nitakupigia eh. Kuna mende imekaa hapa hivi na kisirani nikaa inataka kudedi. Sawa. Cheki, wewe unataka?
Mende, ha? Nataka uende ubonge na huo kanjo kisirani ametumwa na madhako.
Jamaa ashawakilisha. Nafaa kwenda hapo nipige picha hizo padi, nimtumie madha.
Picha zenye zitakuwa zinaenea mtandaoni ni za madhako akiwa hotel 780 room 222 akiwa amejiachilia mbaya. Mlicheza na wrong number. Unajua kwa nini hiyo part inaitwa private parts? Juu haifai kuanikwa ovyo ovyo.
Lakini mamako asipolipia licenses za hiyo salon, nita make sure kila mtu ameona njia ulipitia ukikuja hii duniani. Niko na picha na ni mob. Hamnijui vizuri. Nitafuta blogger anatafuta airtime hapa nje, mtu anatafuta ratings, alafu nimtumie picha za MCA. Alafu akutag hapo kando, na hivyo ndo utakuwa overnight celebrity kwa hiyo kampo yenyu ya mabombe. Sivyo ndo unataka? Bali ndo hiyo young man. So niamue, ni milango ya salon itafunguliwa ama ni milango yako ya ashamed and famous? Chagua ni lako bro.
Wagwan wagwan Mbogitruu, bado tuko ndani ya Kilifi County, Diani to be specific. Nakwambia ancestors wa China Moas waliamua mangori zao watu hazitaisha, si ndio? Lakini najua nyi pia nyi mmeencounter hii mambo ya licensing. Lakini before tuongee sana, tuende tusikie Straka iliko na mediaje na hii maneno.
Wala pangas.
Wala
Wala pangas. Kuna mende.
Sijapenda venye mama Stacy, Mama Stacy, Mama Makena Kenya anafanyia Stacy. Stacy is only a 14-year-old girl. Unaweza kumwambia mami, unajua umeona venye kiatu yangu imeharibika? Eh? Mami si alafu Stacy anasema mom don't worry I'll work hard. Alafu nitakubuyia zingine. Mama anasema hizo miaka zote sasa nitakuwa nime
Mi hata mamangu hajaniitisha hata airtime.
Imagine. So yeah, unaona kwa akili yake akona tu plans zake na obviously tunajua plans za mama Makena. Akona tu plans za kuuza body yake na ndio apate hizo do. Alafu unajua hizo do haziendi kwa Stacy, zinaenda kwake.
Alafu Stacy anasema innocently, sahi sina do. Niko like, kwa nini expect kutoa hapo? Wewe ni mtoto.
Wewe ni
14 years.
Wewe ni mtoto, huna pesa.
And sikia,
No, imagine nimeitishwa.
My shout out to Makena. Like Makena anajua madhangu alinifanyia hivi and no one was there to defend me. And like nile automatically anajua pia madhe atafanyia sister yangu hivi. So anasimama. Actually, me I feel all those big sisters, big brothers, big hao wenye si lazima akuwe first born. Unajua pia unaweza kupata ni second born anachunga the others wenye wamewafuata.
Ukiangalia venye tunaonanga stories zingine ya unaweza pata kwanza mkiwa primary school, ndio niwaambie inaleadingiaje. Ukiwa primary school, may remember in class 7 third term huko niliendanga public school. That was my public school, Mlolongo Primary. Hapo hiyo shule nilikuwa nashanganga na venye ungeipata mtoto ametoka shule unasikia ndio amekimbia soko. Amekimbia soko kusaidia mama yake, na si ati kumsaidia mama yake ameenda Soko, si unajua kukuwa na soko.
Soko ni soko.
Kukuwa na soko like something market, like kwenye kuna area kwenye yenye kuna market, una get. So ameenda soko unapata yeye ndo anakaa hivyo, unasikia akikuja morning unaona mtoto amechoka, kazi yake tu ni kulala, hafanyi kitu, exam anaanguka, like unapatanga tu ashikanishangi vitu, but mtoto unaona ni bright. Sana sana naonanga ikifikana na story na like mnapata mzazi hajiwezi na hana any other option, na anaona ndio atoke huyu mtoto akitoka shule 5, mbona mimi hii 5 ikifika nisikimbie ile kibarua niache huyu mtoto hapo akiangalia. Alafu napata huyu mtoto kama kwanza ni first born ama ni mkubwa wao wengine, yeye ndo anaangalia watoto wengine wakingojea mama akuje.
Ni kama black tax, but on an exploitation model, sindio? Like huyu madhe anajua mimi ndo nimemake do nayo, nimefunza hawa watoto nayo. So pia ukifanya hido utapata. So alafu wako fresh. Alafu kuna wale customer wale wake, I guess kuna wale wake wenye wanatembeaga. So wanaona nikipata hii ndakula on a very good price bana. So it's a form of exploitation, black tax, yeah.
So, Kesi ya nani, kesi ya Stacy, yeye ni mdogo, like ako 14 years. Mzazi anatumia kwanza ni kama manipulating. Anamwambia kwanza ameanza na story na kiatu, of which hata niko sure si kiatu. Kuna vile nikaa ni hivi ndo anaanzisha story hivi.
Other stock.
Hata labda Makena alianziwa hivyo.
Ni pick up line ya kupeleka huyu mtoi.
Labda Makena alianziwa hivyo.
Ni introduction line.
Anaanza ati na viatu yangu imeraruka ati, alafu Stacy with her innocence anasema yenyewe mam, nikimaliza shule nita work hard nikubaie.
Kuongea mambo na exploitation, tuliona pa kina Mwaso koko na Achi wako hapo bado. Mhesh na yeye on the other hand ameona route ya kutesa hawa vijana. Ameona wacha aende awachokoze kidogo, of which kuna vitu mbili tatu kwa hiyo shop hakukua. Tuonge tu kweli.
Which zingekuwa zingesaidia sana.
Zingesaidia sana, but wangetafuta another way bado ya kusumbua vijana.
Na akili pia.
Hatukuwa.
Akili ni muhimu.
Manze juu unapata watu wanaongea hapa. Wewe unaingia tu na simu ati kuna stock,
kuna stock. Tumejaribu Boss na Achi wamejaribu kuficha white.
Stock mpya. Tunajitetea bana.
Mtu ameingia tu niko na stock mpya.
Tunajitetea.
First hawakuwa okay, wako na license ya salon na kinyozi na wako na kitu kanakaa first aid.
Na wako na fire extinguisher.
Na wako na spray.
Wako na spray, ni extinguisher.
Wako na
Spray.
Follow up.
Wanasema bora iko. Si unasema si ndio hii. Unasikia mpaka ati si inakuzima tu moto.
But now
But no, they don't have the deserved zile vitu zinafaa. Na pia licenses za nguo nini nini hazikuwa, which is something hata kama we ni youth man na unataka kufungua biz, these ni basics.
Lazima uko nazo.
Wewe weka tu safe.
You find that mara mingi hata ukiuliza hawa wasee wengi husema manze it's not our problem. Swali nakujanga, is it the cost? Like hizi license ni expe now, if it's not the cost, is it that hazipatikani, like they are inaccessible, huwezi zi access, huwezi patana nazo, ama huwezi ingia kwa hizo ofisi uzipate? Like what generally happens? Hiyo ndo inakuwaga swali kubwa juu unapataga most of the young people, like najua pia sisi hapa hivi kuna kale kabiashara hufanya. How many here have licenses?
Talking of license,
Like personally mi uza perfume. Me I sell perfume pali mi ukuwa. So like mimi sina shop, ni freelance tu. Msee aniambia ni aje, nataka perfume inakaa hivi na hivi, mimi naendea.
Sasa wewe Sasa wewe unaona kwa wallet yako ukibeba ID pia ubebage license.
sina license.
License ya biashara.
Utumiage na license yako tafadhali.
Wewe sema mimi ni blogger.
Wewe tembea tu na license yako. I guess kitambo kulikuwa na hiyo issue ya ku access hizo ofisi. Kulikuanga nazo manoma noma. Okay, sasa naona kuna especially sasa kuchukua licenses za biashara ziko under county government or something. I guess kuna county mingi sahi you can get the licenses online. Unaenda tu una login kwa website za county zenyu, una apply kenye una apply, Una print, unakuja unaweka hapo.
Una print.
Nasikianga unawekaga license ya health, license ya biz na picha ya president.
Hii ni kinyozi na salon, eh? That's a beauty shop. Generally it's a beauty shop. Si eti tukuwe na license ya kinyozi na salon. So utaenda kutafuta license ya beauty shop, hiyo inaeleweka. But now the moment umeweka nguo, it's no longer now a beauty shop. It's a beauty shop like with some kabotique. Yeah, si ndio? So hivyo the same way. Like swali yangu sasa inakuja hapa, mtu wa bar, so unaona mahali kumeandikwa bar and restaurant. So you have to have your bar na restaurant.
Yes. Food and something.
Yes.
Hata kama ni online, kuna vitu unafanga kwenda physically. Pia ukiendanga kwa hizi ofisi unapata sometimes like unajuanga tu government offices, unaenda time fulani, sijui system iko down, nini iko, sijui hakuna watu. Like I understand watu wakikosa kuchukua, like sisemi it's the right thing.
Wana avoid your disappointment.
Yeah. Na pia unaenda unaanza kuambiwa ndo ushughulikiwe mbio, toa 500 ndo tukumalizie hii process haraka haraka. I understand.
I guess something now from the other side kitu wanaweza saidia wananchi nayo, that is from the government, ni hizi lessons tu. Wakuwe tu na ka department kakufunza.
Kakufunza watu.
Unajua wamekuja kwa ground.
Iko.
But sio kote, kuna kwengine
Unaona, Unacheki mtaa kwetu mashinani walikuja wakacamp for 2 weeks.
Kwanza mashinani.
For 2 weeks na wako na msee anakuja akiannounce anasema if you don't have license kuja uapply, kuja uapply. Wamefika hadi kwa ground. Wanaambiwa si kujeni muapply, muapply, muapply. Na after those 2 weeks unapata ishatoka.
That's good of the government.
Woza woza Mbogi True, na kuambia hiyo imekuwa cast yetu ya power ya Shujaaz STRA pale wakituambia media yao. Kumbuka kama umehata episode yoyote ya STRA unaweza ipata pale YouTube. Na si kuwatch pekee, make sure umesubscribe. Tusikuwe watiaji sawa watu wangu, make sure umesubscribe. Alafu kumbuka kama unatuwatch kutoka mtaa unaweza tupata kwa WhatsApp at 0718921170 ama kama unatumia katulituli Utapata kwa 20308. Make sure message yako imeanza na #MbogiTrue, sawa? #MbogiTrue, sio yogopa. Lakini juu tuko ndani ya Kilifi County, si unajua talent hapa ni Mogadha, sawa? Tumeangalia hiyo mambo ya licensing hapo juu ni nini, lakini tuone tusikie Rukia anabongaje kuhusu hii vako.
Naitwa Rukia Mbarak Ahmed, natokea Mwembe Ngoma. Biashara yangu ni kuchora, hina, piko, kupamba, lakini yani sana mi napenda kuchora. Kuchora mimi nilipenda kuanzia nasoma. Nilikuwa anti yangu akichora chora, sasa mimi ile yani napenda. Na safari pia haikuwa rahisi. Kuna wale, mi sitaki kwenda kuchorwa pale, mi sitaki hivi, mi sitaki hivi, lakini nashukuru alhamdulillah mpaka sasa hii napata riziki, watu waja. Changamoto huwa nyingi. Kwanza kama familia, mtu aweza kuleta mtoto wake, nichoree, lakini hasikupe kitu. Hiyo tayari wavunjika morali. Mimi nataka kujiinua alafu nyinyi mwanifanyia hivyo. Lakini kila siku zinapozidi kwenda, pia wewe mwenyewe akili yako yafunguka. Huwezi kubali kuchora mtu bure kwa sababu hii ni kazi yako na wewe wachoka, kuchora kwachokesha. Yaani bwanangu huwa yuingia morali, ya wana nguvu kwa bibi yake si mtu wa kukaa idle ama kulalalala. At least kile anachonipa na mimi kile ninachopata naweza jinunulia kitu mwenyewe nikichanganya hizi pesa zetu. Mimi nashauri mwanamke, mwanamume, yoyote apambane ndo apate, yani apate pesa ya kujitumikia yeye mwenyewe, kujitimizia mahitaji yake. Kwa sababu wajua kama mimi sana naolewa, siwezi ngoja bwanangu na kila kitu. Kwenye nyumba kuweza pungua chumvi. Siwezi piga simu, lo chumvi hakuna. Si vizuri. Mimi naweza nunua chumvi na ile pesa yangu ambayo ninaitumikia. Yaani mimi ninachowashauri wasichana wenzangu, mimi before niolewe nilikuwa huyu bwanangu alikuwa akinitongoza, lakini kitu ambacho nilikuwa nikimshauri kikubwa, tusizini. Lete pesa kwetu, tupe idhini na wazazi, tuoane, tufurahikie haya maisha. Maanake mimi bado ni kijana, bwanangu pia bado ni kijana. Sasa hii hatuzini, twafurahia tu maisha yani. Kuna changamoto mbili tatu, lakini si za kufanya eti nikasirike ama mfanye nini. Twapambana nazo. Bora kushirikiana tu. Muhimu ni kushirikiana, kuaminiana, hivyo. Sasa hii, yani kwa sasa hii karne ya sasa huwa wavulana pia wapo wanaochora, wasichana, wamama. Sasa ni wewe kujichangamsha. Wajua hakuna biashara ambayo inaitwa hii tayari ya mtu fulani. Biashara ni wewe mwenyewe ukijichangamsha, basi na yeye biashara itakukubali. Yaani mimi ningewashauri wasiogope, kwa sababu kila kitu ni kuwa na interest nayo. Ndio ufungukiwe, mtangulize Mungu mbele, fanya biashara yako. Wajua kuna ile kupata hasara siku moja, siku nyingine utakuwa utafanikiwa. Sasa hao wasichana ambao hawajaanza biashara na wataka kuanza waogopa. Yaani wawe tu na ujasiri kabisa, wasiogope kitu, kwa sababu mtu huanza kidogo akaenda akafanikiwa akawa kukubwa hivyo. Mimi siku za zinazokuja, yani ningependa niwe na saluni yangu kubwa, niwe na, yani nifungue, niwe ni mtu najulikana na saluni yangu, watu wakija na wachora, wengine na wapamba. Yani ni mtu ambaye nitakuwa niko famous, najulikana. At least hata kwa wiki siwezi kosa kufanya biashara, kwa sababu wajua ukiwa na saluni watu watakuwa wingi, utaajiri watu pia. Wale vijana wako nje nitawaweka. Mimi naweza mwambia, kwa maanake ukishamaliza skuli sasa huwa kuna changamoto wapata, lakini yani hawa vijana wasikate tamaa, wapambane.
Mtu asiende kuiba ama sijui kufanya nini. Kuna kazi za mikono nyingi, kuna mechanical, kuna nini, kuna kuchora. Kuchora ni rahisi, maanake kila siku, kila weekend wachora, kila siku, yani kwanza mtu kuja tu nataka kuchora. Hivyo. Sasa wang'ang'ani, wasikae tu hivi ama wakae maskani, wachonge hivyo. Wang'ang'ane, watapata riziki, watafungukiwa.
Wagwan wagwan Mbogitruu, bado tuko ndani ya Diani. Huyo anaitwa Rukia, na kama kuna kitu amesema nyemeniguza roho, penda unachofanya. As in, lazima upende mboka yako. Kama unadai ku dream big na uendelee na hiyo achievements zenye una make, lazima upende kenye una do. Lakini kumbuka bado tumekuwekea maujanja za biz pale Instagram, enda Facebook, Instagram na TikTok @ShujaazKenya, utapata hapo maujanja za biz. Tunakupeleka na rada ujue ni matactic gani unaweza tumia, hadi kama ungekuwa Rukia ungekuwa unatumia tips gani na gani kupiga biz yako. Sawa watu wangu, lakini bado tuko Diani, sawa? Tuende tuone kama watu wa Kwale County wanajua kuanguka nayo na matrends za hii wiki zinakaaje.
Cheki, kunja mgongo ni kama haina backbone. Eka leg kama ilivunjika juzi. Lalisha kichwa kama njorule wa tei. Hiyo mkono ikunje kaki imevunjika na uanze kuwalk kama ume lose hope. Cheki kama ume lose. Cheki, kunja mgongo ni kama haina backbone. Eka leg kama ilivunjika juzi. Lalisha kichwa kama njorule wa tei. Hiyo mkono ikunje kaki imevunjika na uanze kuwalk kama ume lose hope. Cheki kama ume lose. Cheki, kunja mgongo ni kama haina backbone. Eka leg kama ilivunjika juzi. Lalisha kichwa kama njorule wa tei. Hiyo mkono ikunje kaki imevunjika na uanze kuwalk kama ume lose hope. Cheki kama.
Wagwan wadau, hiyo imekuwa what's trending this week manze, na tulikuambia kama unadai kujoin trend yoyote, make sure unatufollow Facebook, Instagram na TikTok @ShujaazKenya. Na kama unatumia WhatsApp pale, kumbuka SMS number ni 07189 21170, na kama unatumia Katulituli as usual ni 20308. Make sure SMS yako imeanza na #Mbogitruu. Na speaking of social media, this time nataka niwapeleke na rada tusikie Maria Kim alikuwa ameuliza swali na kaje. Maria Kim hapa alikuwa ameuliza ati msee akifungua biz anafaa ku make connections na kina nani? Sawa? This week tunaongelea connections. Hapa kuna champion anaitwa Madiwa Icon anasema ukitaka kukula vizuri apart from God lazima ukuwe na gava kwa mfuko. Mna agree naye? Tafakari hayo. Ngoja kidogo. Mwingine hapa anaitwa Minyiri anasema neighbors, police na kanjo. Kwanza kanjo. Hapo kwa kanjo najua ametuguza. Wanabiashara mnaisikia? Alafu hapa kuna mwingine anaitwa Boniface Mutunga anasema watu wa hiyo area yako ndo ujue market yako inakaaje. Nice one. Nice one sana Mbogi tu. Hizi majibu mnampea ndo the right answers actually. Ka tuliwatch Shujaaz STRA ya this episode, mnachiki vile Achina Moss alikuwa apelekwa mbio hiyo story ya licensing. Kumaanisha hivyo kwa ya gavana lazima tukue rada. Kumbuka unaweza pata pin post yetu ya maujanja za biz, uambiwe hizi mambo ya marketing, bookkeeping, hizo vitu zote unataka kujua man, utazipata kwa Facebook page yetu na Instagram page yetu, imepiniwa hapo maujanja za biz. Alafu DJ Boyie alikuwa na swali fulani pia Genje hapa this time anasema conversations gani wewe na mpoa wako uhave mkiwa kwa pillow talk? Haya, mnasikia pillow talk ni nini watu wangu? Pillow talk ni hiyo position umekumbatiana after mchuano, umeelewa? Hiyo sasa. Sasa hapa kuna machampi walikuwa na majibu wanasema hiyo ni trap. Mimi tuongelee mashamba. Mnasikia wadau hapa. Alafu kuna mwingine hapa anaitwa Mato Boy anasema mara mob sisi udiscuss venye tunaweza achieve zile goals zilikuwepo mbele yetu na vile tuta achieve ups and downs za hii life. Mna get Mato? Nakuona. Alafu kuna mwingine hapa anaitwa Nando wa Mpenda Amani anasema true love vanished a long time ago. Hii ni comedy, hiyo position haiwezi. Kwa hivyo kuna watu hata wa believe in pillow talk, lakini endelea kutuambia engagement yako, tuambie pillow talk ni bonga kuhusu nini, sawa? Make sure umetutext na umetu WhatsApp kila mahali pale utatupata at Shujaaz Kenya. Lakini ukumbuke hata ukiwa kwa hiyo pillow talk position, mtu wangu, unacheza mafutani wewe. Endelea kucheza mafutani brother, usiwahi panic. Lakini right about now tuko ndani ya Kwale County Diani, tuone talent ya this time inakaaje.
Majina yangu naitwa Juma Mwagugu Mwinyi, niko Kwale County, Madibwani Village. Talanta yangu mimi ni mtu wa music arts, yanafanya culture na mimi ni drumist wa gonda, mimi na dance gonda bado na naweza nikaimba pia gonda. Talanta ya kucheza gonda mimi nilianza 2017 na nafanya hapa hapa Madibwani. Nilianza kucheza gonda 2017 na mahali nachezea gonda ni hapa Madibwani ama Shikadabu kwa chifu. Kucheza gonda mimi imenifaidisha na vitu vingi tu. Kimoja chapo ni kuninasua kwenye magrupu ambayo si mazuri, ambalo hilo ndilo neno kubwa ambalo nilikuwa nalililia niwe mtu mzuri. Kitu cha pili, nimesafiri kaunti ambazo sikujua kama nitaenda, lakini kupitia group na talanta yangu nilienda, nishaivuka nchi kwa sababu ya hii talanta bado. Na nimeshika mkono wa president ambao si kitu rahisi. Aliondoka madarakani Mr. Uhuru Kenyatta, nishaishika mkono wake, sio kitu rahisi, wala hawezi pata tu mkono wa rais rahisi rahisi hivyo. Shida ambayo inafanyisha vijana wajipate kwenye groups ambazo si groups nzuri, nitasema ni idleness. Kwa wamejikalia tu, hawana kitu cha kufikiria. Hiyo ndio kitu inawafanyisha inawapata kwenye groups mbaya, inawapata wanafanya vitu visivyo vizuri, sababu hawajajishughulisha na chochote. Kama kungekuwa na mahali wanaenda wakashinda hapo busy inawapatia kitu, sidhani kama kungekuwa na mtu angefanya hizo vitu. Kwa group yetu tuko watu 33. Wanaume ni 20 na wanawake ni 13.
Arubewo. Ajali musi karibu ni ngoma e.
Kitu ambacho kinafanyisha wanaume wawe wengi wanawake wawe kidogo, obvious familia lazima zinalinda watoto wa kike. So mtu sio rahisi kupeana msichana wake ama bibi yake aseme enda kwa ile group, wakati wale pale watu wamechanganyika. Lakini mwanaume ni mtu mwenye ako free anytime, bora tu arudi nyumbani akiwa salama.
Revesetaje. Wema yo gonda rewe.
Vijana wenzangu kwanza waliniponda sana. Waliniambia wewe ni kitu gani unafanya? Hizi mambo za wazee. Alafu ni kijana mdogo, mbona uingilie mambo ya watu wazima? Hizi achana nazo, ingia tu kwa group ya vijana nini? Mambo yetu sisi ni kucheza muziki wa modern. Haya mambo ya wazee achana na. Nikasema hii ndio mimi nataka. Na sikuwasikiliza. Nilifunga masikio nikaendelea kile nilichokuwa nataka kufanya.
Kanga nyumba ya mevita ilala.
Shida kama hiyo ya mimba ambazo hazijapangiwa ama wasichana wadogo kwa wazazi, hizo shida ziko kila mahali, si tu Kwale ama Mombasa ama Kenya, ziko kila mahali tuseme. Na shida kama hizo tuseme ni bado tutasema ni uangalifu wa familia ama wazazi. Ikiwa wewe kama mama ama kama baba ama tuseme kama wazazi, mtoto wenu hamumcontrol vile inavyostahili, lazima atayumba. Na kitu kimoja kinachochangia haswa ni mitandao. Mtu akishika simu ataona best yake mwenye alimaliza naye class 8 maybe amemiss, vitu kama hivyo, communication inaendelea, wanapatana. Baba unaambiwa mimi natoka naenda library kusoma, sijui vitu kama hizo. Kumbe ameaga anaenda kwa best ama kwa boy. Kule kuna mimba zinapatikana na mtu hajajipanga. Sasa kama mimi sijajipanga kuwa baba na imetokea, umeniambia mimi niko na ball, nitakwambia sijui mko tuko wangapi, mimi sihusiki, nitakataa, nitaruka yeye. Hiyo ndio kitu inachangia. Kwa wale watu walio mtaani wanaosema wanategemea visomo vyao eti waajiriwe ndio wawe na maisha mazuri, employment is not compulsory, sio lazima. Unaweza amua tu acha mimi nifanye biashara yangu ya kuuza kibanda na ukaishi vizuri. Unaweza amua acha mimi niwe mfugaji ukafuga, ama niwe mkulima.
Natakuwa hujaajiriwa na mtu hapo. Hiyo ni self employment, si lazima uajiriwe na serikali ama na kampuni. My biggest dream, yani ndoto yangu ambayo natamani sana, I want to travel out of East Africa, France, Germany, tuseme huko tu. Niende nipige ngoma huko, kama watajua kudance watadance. Kama hawajui but itakuwa nimepiga ngoma. Advice yangu kwa kijana mwenzangu, nikisema kijana ni wote, msichana na mvulana. Kama wewe unataka uko kwenye hii life na unataka kuishi vizuri, usitegemee kuwa eti tuseme babangu mdogo ako KPA basi atanifanyia mpango nitaingia KPA. No, wewe jiamua tu kujishughulisha wewe mwenyewe kama mwenyewe. Tumia nguvu yako, tumia jasho lako. Mungu anasema nalipa kwa kile utakachokifanya. Kama ni jasho umelimwaga la halali, basi atakulipa kile unachokitafuta. Kama unalimwaga kwa shida, kwa mambo ya si mazuri, basi utakivuna hicho hicho. Kama we ni mwizi, mwisho ni tairi utachomwa. Lakini kama we ni hustler, kazi yako ni kuenda kwa mjengo, yani upishi kazi, hakuna mtu atakusongelea, atakwambia wewe umefanya hivi, sababu utakuwa unatumia jasho yako na nguvu yako. Kwa advice yangu, wajishughulishe tu kwa kile kilicho cha halali.
Woza woza Mbogi True, kaa kuna kitu bado inaendelea kunipigisha mabutua mingi hapa, ni ati kuna place inaitwa Shika Adabu. Ushasikia place inaitwa Shika Adabu? Tafakari hayo. Bado tuko ndani ya Kwale County to be specific. Hiyo ni talanta ya Juma mwenyewe. Na Juma kaa kuna kitu ametukumbusha, lazima uendelee kucheza mafutani brother. Sawa? Usipeane mimba ati juu uko huku hizi my area, uachane na mdemo wenyewe. Endelea hivyo hivyo. Lakini kama ni mdemo na ushaingia kwa hii situation, bado life haishii hapo. Sawa? Kuna vitu mingi sana za kudoeni champe na watu wa Mbogi True manze, endelea kujisukuma hivyo hivyo. Lakini saa hii, right about now, hapa ndani ya Diani nataka tuone tuangalie Matters of the Heart ilikuwa imetufikisha wapi. Tuone tusikize Auntie E na Uncle Sasino wanatupeleka na rada inakaaje this week.
Alright, asante sana Sanchez, tunafurahi sana kuweza kukua hapa kwa hii segment ya Funguka Roho. Mimi naitwa Sasino.
Na mimi naitwa Auntie E. Pole Sanchez, tunajua bado uko peke yako, lakini you can do this.
Yeah. Na tuko hapa na tuko na maswali. Niko na swali ningependa kukurushia. Sasa Saseni, mimi niko na mpenzi na jamaa mwenye niko naye madharau kwake ndio mingi. Na mimi huniudhi, nimejaribu kumwacha but nikienda kulala sipati usingizi. Namfikiria tu, nifanye nini jameni please.
Mresh, swali ya kwanza, ukikosa usingizi ukimfikiria, ni nini hiyo unamfikirilia? Ni important kuestablish hiyo kwanza. Juu kuna kitu inafanya ufikirie ujamaa na ushindwe kuachana na yeye. Inabidi ujiite ka mkutano na ujue ni nini hiyo huyu msee anakupatia yenye inafanya ushindwe kumwacha. Ukishajua hiyo kitu ni nini, utaweza kumake decision, I assure you, kwa sababu kuna watu huko nje wenye wanaweza kupatia hiyo kitu unataka na usihave kuvumilia hii madharau yote yenye anakushow. Na kama unasema unasikia na kuudhi na ako na madharau mingi, hiyo si relationship healthy. Juu relationship healthy ni mahali wewe unapeana chenye mwenye mko na yeye ana need na wewe unapata chenye una need. Na kama una feel utreatiwi poa, mimi naweza sema hiyo si environment healthy. Mambo mbili zinafaa zi happen. Ujiite hiyo kamkutano, alafu ukae na huu boy. Ukikaa na huu boy, njia ni mbili. Either mkae chini muongee kuhusu hizi madharau unafeel anakushow na hazikubambi. Kama anaweza commit kuimprove na kuchange, fine, mnaweza endelea muone vile mtaenda. But kama unaona hii kitu haitabadilika, mimi sioni dhambi ya kukanyaga kubwa kubwa na uende.
Sindio?
Abuse is real, na kama una feel anakutreat vibaya, it's not worth kushikilia hiyo relationship. Toka tu.
Yeah. Nothing, no relationship is worth abuse. Hiyo ni sawa kabisa. So kuna swali.
Kuna swali ingine hapa yako.
Yeah. All right.
Niko na mademu wawili na hawa mademu wote wananipenda, but mmoja nimemdate from 2020.
Ehe.
Huyo mwingine tumeanza last year, lakini nikimshow mambo ya mechi yeye hukataa. Lakini huu mwingine ako sawa kwa mechi, but mi hufika mahali nataka tuachane naye but nashindwa. Ebu ni advice.
All right. Kwanza kupendwa ni poa. Kuna venye mtu ana feel vizuri sana akipendwa. Lakini ni important tukue safe hata kwa hii kupendwa yote.
One of the advice sisi tunapeana ni manze, I hope kwa history yote unacheza mafutani, that unatumia kondiko, that hauendi tu kucheza hii game kwa sababu sasa umejieka uko place uko na watu wawili. Once umeidentify that uko safe na unacheza mafutani, basi sasa ina need kufika mahali we pia unajiita mkutano kama huo mtu mwingine.
True, true.
Ujiita mkutano na ujiulize hii kitu unafanya ni poa? Kwa sababu kama uko na watu wawili, mwenye amechanganyikiwa ni nani? Wewe utajibu, si ndio? But then decide unataka kukaa na nani na uta have your conversation aje. Have conversation with both of them. Kama kuna watu wawili umechukua, lazima kuna kitu unapata huku yenye unafeel haupati huku kwengine. Lakini safer ni ongea na huyu mwenye unasema unapenda, wachana na huyu mwenye unasema haupendi. Wacha kumwestia time. Release tu polepole. Ongelesha huyu mwenye unasema unapenda na umwambie kuna zile vitu zenye nina feel nina miss kwa relationship zenye kwangu ni important. Decidini. Yeye pia usimforce, yeye pia ata decide whether hiyo kitu una feel ni important. Kama hawezi kukupea, kwa nini kwake ni important asikupee? Then muta decide kama mtakaa kwa relationship or not. But the truth is this, bado nguvu iko kwa mkono yako for wewe kumake your decision. Amua na itakusaidia sana ukisonga mbele.
Awesome.
Si ndio?
Uncle Sasino, unajenga hawa mayut sana.
What?
Anyway, asanteni sana kwa interaction zenyu ambazo mnatutumia maswali. Tuko open kuchapiana na nyinyi anytime na tuko na platforms mbili ambazo mnaweza reach to us. Ya kwanza ni WhatsApp. Kama uko na phone na uko na internet, unaweza tu WhatsApp on
0718 921170.
Na wale ambao hawana bundles ama maybe hawana smartphone wanaweza tumia.
Bado wanaweza tu reach, tuma SMS bila malipo 20308.
Na tuko happy ku receive questions zenyu, tuko happy kuchapiana na nyinyi na tutawajibu na tutainteract na nyinyi kwa hii section ya Funguka Roho. At this time tunataka kurushia entertainment section back to Sanchez.
Sanchez. Yes. Endeleeni Mbogi True.
Shukran sana Auntie E na Uncle Sasino kwa wisdom yenyu. Kama uko na bado matters of the heart manze, kumbuka unaweza tupata on WhatsApp number 0718921170 na kama unatumia katulituli ni 20308. Make sure SMS yako imeanza na #MbogiTrue manze, tukusolve mambo yako ya mapenzi, ama ukisikia bado umemaliza na story ya mapenzi, kuja upigwe na maji kama mimi hapa, si ndio? Anyway, right about now manze, nataka niwapeleke kwa section ambayo ninafurahia sana. Nataka nitume salamu kwa Victor Che ambaye alikuwa analala kwa deka ya juu nikiwa deka ya chini pale Kakamega High School. Anafanya kazi hapa Kinyanevi. Shout out kwa Sith mtu wangu.
Mambo vipi jamaa?
Oya, mambo vipi jamani, mimi Nature Mtengwa.
Hey, naitwa Faith.
Mimi hapa Ibrahim Hamisi.
Naitwa kijana Mbosso Khan wa Kenya.
Yo, kwa majina naitwa Hamisi Munga.
Ningependa kusalimia jamii zangu, wazazi wangu pamoja na marafiki zangu popote mlipo, mama yangu, baba yangu, ndugu zangu.
Ningependa kusalimia marafiki zangu Mbosso, Bwana Nature Mtengwa na Big Boss Chondo Chondo.
Ningependa kuwasalimia kijana wangu Mwarua popote ulipo, kijana wangu Hamisi Almasi popote ulipo na kijana wangu Sheba Mbani popote ulipo.
Ningependa kusalimia Gloria, Wasi na Felix.
Ningependa kusalimia Gloria na Britney na kuwahimiza waendelee kuona Shujaaz TV.
Ningependa kusalimia Alex, Juma, Hamisi kwa pamoja. Ningependa mtazame Shujaaz TV.
Ningependa kuhimiza sana msisitize kuangalia Shujaaz TV.
Ningependa kuwahimiza kutazama Shujaaz TV.
Na ningependa kuhimiza watu waendelee kuwatch Shujaaz TV.
Na endelea kuwahimiza muendelee kutazama Shujaaz TV. Karibuni nyote, mnakaribishwa.
Wagwan Mbogi True, imekuwa shout out kwa Sid na nilikuambia ukicheki mic chukua, big up mtoto anataka ku big up, usikuwe na pressure. Hii mic haiwezi kuumiza. Lakini hii episode imekuwa true, imekuwa amazing. Kama uko Nairobi na uko na ma issues za mental health, ma stress zinakusumbua, kuja Diani manze, kuna mabichi zote kaa zote zote. Unaweza kuja huku ujisanitize vile inafaa. Lakini saa hii manze, nataka tena nikurudishe kwa hii comic book yetu, usiwahi panic. Tukimaliza hii episode, kumbuka unaweza pata distributors all over Kenya. Kumbuka kupata issue yako ya December na bado kuna ya Oktoba na September. Hizo zote zenye unadai utazipata kwa hiyo zabe na ni free.
It's free of charge. Sawa? Lakini anyway, kumekuwa kuzuri hapa ndani ya Diani in Kilifi County. Nimekuwa host wako hapa Sanchez Mali. Kama unatuwatch kutoka mtaa, kumbuka unaweza endelea na engagement yetu on all social media platforms, Facebook, Instagram na TikTok @ShujaazKenya. Na niliwaambia bado hii wiki ni mimi ndo niko na simu ya WhatsApp. Kwa hivyo ndawarudilia hiyo namba ni 0718921170, na kama unatumia katulituli ama ile ya kubonyeza utatupata kwa 20308. Make sure SMS yako imeanza na #MbogiTrue, sawa? Lakini utatupata hapa kesho Thursday from 7 to 9 p.m. Utakuwa na Amona Wabere pale Nation FM, na next week Wednesday, same time, same place, different place actually, 10 to 11 p.m. Shujaaz TV only on NTV. And at the end of the day, siku imeisha jamani, siku imeisha. Tutafanya vipi? Siku imeisha. Sasa mimi niende nikaogelee.
Ningependa kusalimia Gloria na tuanze.
Wagwan wagwan Mbogi True, kumbuka bado tuko
Diani. Ndiani. Ndiani.
Kemea hizo vitu. Si ukiona vyaelea jua vimeundwa. Wagwan Mbogi True, this time tuko ndani ya Diani County, tunakuletea vibes.
Bongo, Diani County ni gani?
Diani County ni nini wewe?